Ameeleza kuwa alikuwa amelala ndani na watoto wake wawili, mmoja mwenye umri wa miaka 7 na mwingine mwenye umri wa miezi 4, pamoja na msichana wa kazi, na ndipo alipovamiwa na mtu aliyepaka poda usoni akiwa na panga.
Tulisikia mlango umefunguliwa kwa nguvu, tukashtuka. Tulivyoshtuka tukaulizana ni nini sasa. Kushuka kitandani, nilivyoshuka ile kitandani, nikamwambia binti tushuke, nikawasha tochi ya simu. Nilivyowasha ile tochi ya simu, tumemaliza tu kushuka kitandani, naye akaja mbio na kuanza kushambulia na mapanga.
Chama cha Walimu CWT wilaya Bariadi kimefika eneo la tukio na kulaani kitendo hicho.
Kumkata kidole chake cha mkono wa kulia, kidole kidogo kikadondoka kabisa. Vile vile mkono wa kushoto wakamkata kile kidole gumba kwa kiasi cha kuning'inia kutaka kudondoka pia. Hili tukio limetushtua kama watumishi wa hapa Nyamagana shule ya msingi kwa sababu hatujawahi kuwa na mgogoro na jamii.
Hiki ni kitendo cha unyama, unyama usiopimika, lakini inatokana na jamii kutokuelewa umuhimu wa walimu kuletwa kufanya kazi ya kufundisha watoto wao. Tunaomba elimu iendelee kutolewa kwa jamii na jamii ione na itambue mchango wa walimu wanaokuja kufanya kazi katika eneo lao, na hapo tutafanikiwa katika kuondoa ujinga, malazi na umaskini. Sisi kama chama cha walimu tunalaani kitendo hiki.
Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.